Unajua kuna kitu kimoja ambacho yani kinani-inspire sana kuhusu Offroute ni sababu kwa mtu mwingine akiangalia Offroute jinsi tunavyoifanya anaweza akahisi pengine labda kuna watu pengine big sponsors, unajua watu wakubwa sana ambao wanawezesha hii kuweza kufanya hizi events, lakini sisi ambao tunafanya Offroute tunajua kabisa kwamba ni nguvu ya sisi wenyewe pamoja na marafiki zetu ambao tunaamini sana katika tunachokifanya kwamba kuna siku hiki kitu kitakuja kuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru sana watu ambao wapo na sisi, wanaamini kwenye kitu ambacho tunakifanya na kwamba kuna siku moja kitakuja kuwa kikubwa. Bila kuwasahau watu kama kina Molas, na kwa watu ambao hawafahamu kina Molas, Molas wana niseme Molas mwenyewe au niseme Mohamed mwenyewe in particular ni rafiki yetu mkubwa sana sisi kama East Cars, na kampuni yake na sisi tumeweza kufanya kazi kwa ukaribu sana kwenye upande wa vitu vya mambo ya maspare za magari pamoja na other maintenance parts za magari, hasa magari yanapotoka European cars. Wamekuwa kwa really great help kwetu sisi na miradi ambayo tunakuwa tunaifanya na hustle zetu za kila siku, na ni moja kati ya stakeholders wakubwa sana kwenye hizi series za off-road ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kama mtu unakuwa unaweza unahitaji huduma zao, unaweza ukawacheki au unaweza ukatucheki sisi kwenye application ya Cassandra, unaweza ukapata contact zao ukawaagiza kama ni issue za spare unataka, unaweza ukawacheki ukaangalia bei za spare zao unaweza walizokuwa nazo za magari mbalimbali. Anyway, but that's not the point. The point is sasa, baada ya kuondoka Magoroto kwanza kuitafuta Korogwe, ni kwamba mimi personally nilikuwa sija kupita zile njia, and nafikiri ndo point nzima ya Offroute kwamba tuweze kwenda kwenye maeneo ambayo hatujawahi kupita. Ile kitu ni nzuri sana for the brain, na kwa sababu mwenyeji wetu kwenye ile njia alikuwa ni Jerry pamoja na Matias, na tukawa tumewachia kwamba wao ndo wawe kama magaida wetu kuweza kutuelezea sehemu mbalimbali za route ambayo tunapita, kwamba hizo sehemu zikoje na historia zake zikoje. Na kiukweli kuna sehemu tulipita baada ya kutoka Magoroto, inaitwa Shamba la Miti, Shamba la Miti. Ile sehemu ni nzuri kidogo.
Eh?
Amefanyia manuva.
Eh. Hiyo side mirror, eh?
15. 15 hapa kumepanda nyingi. Umeona? Oya. Bolti nyingine hii hapa sio kaangusha hii.
Hiyo haikai.
15 ringi hii hapa. Kama utakwama grip hii hapa, unaweza ukaibana au ukaiweka 15 ringi haingii bana na grip.
Nani Chris?
Haina noma.
Kama inazingua nikupe box 15.
Namba 15.
Haikai hapa.
Haikai hiyo.
Haina wala flex inapeleka.
Eh. Kama utapata shida ya kuingia unaweza ukaibana hiyo na grip hapo ukakaza hiyo nyingine.
Haina noma.
Yaani mashimo ndo yanatuharibiaga box.
Mm.
Alafu 110 pale haina mzigo mjomba. Hapa nyuma una coil spring hapo huko.
Ya, kwanza ile inafikia mashimo sana.
Wewe pale nyuma na coil spring nene kama hapa mara mbili. Hebu niambie ana shock hapo ya maana. Na mchezo hapo. 110 gari. Sema tu yani kwamba sisi huku kwetu service ndo zinatuzingua.
Ebo nanipata hapo. Hapo hapa tumeingia shamba la Longuza, you can see left and right. Yeah, nasema hapa tumeingia kwenye shamba la Longuza.
Longuza Forest, hili ni shamba la mitiki. Hapa tunapasua kwenye hii mitiki kama kilomita 10 hivi. Umenipata eh?
Kwenye shamba la mitiki, ndio?
Yes kaka. Kwa tunapasua humu ndani kama kilomita 10. Hili ni shamba la serikali kubwa sana lakini one of the largest big plantations. Hapa ni mbao za kutosha.
Hapa hiyo walipanda specific kwa ajili ya kuvuna mbao, ndio?
Yeah, hii huwa wanauza kwa auction. Kwa unajua wanafanya bidding, unakata kieneo,
Uko fresh hapo nyuma.
unavuna, inauzwa, wanapanda tena namna hiyo.
Kama kuna kama eka 100,000 hapa za miti.
Ah, nyingi sana bro, za kutosha.
Noma sana. Na wameweza kupanda miaka gani hii miti sasa hivi?
Ah, hii ya kitambo sana. Lakini hii miti inachukua I think ni miaka about 6-7 years. Every 6-7 years wanapanda wanavuna.
Sawa ine. Ah.
7 years, okay.
Lakini sababu ni kubwa, kila mwaka wanavuna na kuuza, sababu imepishana. Hicho kibango hapo.
Kibango hiki hapa hivi kiona?
Angalia mwaka gani hiyo imepandwa, imeanzishwa hapo.
Nini ni kitu gani hicho?
1973.
73.
Bwana, soma hicho kibao hapo kimeandikwaje?
1973.
Year planted.
T72.
Bana.
Haya.
Jazaliwa wote hapa.
Noma. Hapa hata mmoja mna ambaye amezaliwa hapa.
Mzee, inachukua muda gani kukua kama hivi mikubwa hadi miaka 6?
Miaka 6 I think. Ila sababu hili shamba ni kubwa, alafu imepishana pishana. Kwa kila mwaka wanavuna yani, kila mwaka.
Wanavuna na wanapanda.
Kwa unakuta mwaka ya hicho kio kinazingua, ukiwa unataka kupandisha niambie tu bro.
Haya, poa.
Hii ya 2014.
Ah,
Umeona, lakini kama hivi nakuta hapa wamepanda mipya.
Kwa hiyo inasubiria.
Wakati mapenda kula wanavuna hii kisha yani hivyo hivyo.
Zamani shamba ni kubwa mno.
Kubwa sana. Yaani kulizunguka lote.
Wakifika mwisho kuvuna hii huku imeanza kuvunwa tena.
Yaani
No.
Kwa hiyo wakikaribia katikati huku nyuma tayari mzigo umeshakuwa tayari wa kuvuna.
Yaani kama kukubali tu hii miti imekubali.
It's peaceful kuweza kusikia nature in your ears, na ile sehemu tulikuwa tunapita kiukweli it was just a perfect place ya kuweza kuexperience hicho kitu, lakini kama kawaida Prado ikaona ndo muda mzuri wa kuharibika, and from nowhere tukashangaa Prado imeanza kuoverheat. Prado ya Jose.
Unaweza au basi bana, wewe ukikwama sehemu kama mbele haiendi, wewe reverse unafika unakoenda.
Narudi vizuri na nguvu.
Eh.
The strongest gear.
Hebu hao wasogee mbele afu jaribu kushuka nayo tuishuke kwa huko.
Ah, okay, yes, nimekumbuka gari lilikuwa limezima afu likawa linakataa kuwaka, na hizo nakataa kuwaka kwa sababu ilikuwa lina overheat. Kwa hiyo ikabidi tuache lipoe kwanza afu tuongeze maji mengine kwenye radiator na kuendelea na safari. Lakini hiyo ilikuwa ni mara ya pili Prado inatukumbusha kwamba yeah, siko very reliable. Na baada ya kutoka pale kwenye gundo la Prado, Tukawa tupo kwenye race ya kuitafuta Korogwe, na Jerry alikuwa na Toyota Surf ambayo ilikuwa ina engine ya 3RZ ya petroli, lakini somehow kuna kitu kwenye moyo wake kilikuwa kinampa nguvu kwamba anaweza pengine akajaribu kukeep up na Hilux. Lakini siku zote tunasema it's not about the car, it's who's driving.
Tunapoitafuta lazima tuikute. Rekodi kule. Hii gari ambayo tunaona mbele yetu hapa bwana, haina tofauti sana na hii gari, kwa sababu basically zimetengenezwa kwenye the same chassis, same platform. Ile pale ni safi, ni Hilux, umeona, lakini ile pale in particular ina engine ya 3RZ ambayo ni ya petroli. Hii ni ya 3L ya diesel, lakini miaka mlima sio poa. Unapandisha mlima uone mpaka unafika pale uone barabara inaelekea wapi. Umeona? Kitu ambacho kinaifanya ile gari ionekane ni bora zaidi kuliko hii hapa, kana kama basically the same thing, the same car. Ile pale ni nzito, cha kwanza, that means iko a bit stable. Alafu pili, ile pale haina coil spring nyuma, ina edited coil spring, haina leaf spring, ina double wishbone suspension mbele na nyuma. Kwa that means inaweza kupokea mashimo kinoma. Ndio maana hata ukiangalia yeye anapopiga shimo huoni body kucheza sana, ni tairi tu ndo zinacheza. Sisi however tukipiga shimo kubwa unaona kabisa mpaka body inacheza. Umeona? Angalia anavyokuwa imetulia. Umeona? Sasa hii ni barabara ambayo inaenda hapa sasa hivi tunaitafuta Korogwe, Old Korogwe. Tunatafuta Old Korogwe, alafu kutoka Old Korogwe tunatakiwa tuende kushoto, ambapo kuna kama kilomita kutoka hapa mpaka Old Korogwe kuna kama kilomita kama 80 na kitu. Not precise number so.
Kwa wapenzi wa Hilux, Hilux haikuangusha. Pole kwa Jerry kwa sababu haupo kufanya hii narration, ungeweza kuwa na story yako ya pili ya kusimulia, lakini kwa sababu mimi ndo nina narrate, kwa hiyo nitasimulia story kwa version yangu.
Angekuwa na uwezo kidogo wa kujitetea.
Uko unaweza kujitetea, lakini mimi nitasimulia story kwa version yangu. Mimi hapa nilikukanda. Na footage za kusupport hicho kitu, nilikukanda. Lakini kwa watu ambao mna Surf walijitahidi, kwa sababu Surf, kumbuka Surf ni Hilux ambayo imefunikwa, lakini alijitahidi, lakini kwa sababu tunasema it's always who's behind the wheel, kwa hiyo hakuweza kufua dafu. Prado naye alitaka kuonyesha mabavu yake, lakini akagundua kwamba hizi ni ligi ndefu. Lakini tunashukuru Mungu tuliweza kufika Korogwe vizuri. Tukakutana na wenzetu pale, tukasema basi ni nzuri, sehemu nzuri ya kuweza kupata chakula cha mchana na kuendelea na safari yetu.